Kwa majina naitwa Matei Mkomochi. Kwa utaratibu wa utoaji wa hati kwa haraka, moja, unaepusha migogoro kwa wananchi, kwa sababu mtu anapokuwa anapata hati kwa haraka, anaweza kwenda kufanya maendelezo kwenye eneo lake wakati ambapo na yeye unamfaa. Kwa hiyo badala kama hati zingechelewa, ina maana mtu anaweza akachelewa kufanya maendelezo na baadaye ikapelekea uvamizi au kukuta watu wengine wameanza kutumia eneo lake bila yeye kuwa na taarifa. Kwa hiyo inaepusha sana migogoro.
Kwa majina naitwa Diana Blastus Mwizarubi, naishi Buswelu, maeneo ya mboga mboga. Na washauri wananchi waweze kufanya utaratibu wa kupata hati zao, hati miliki kabisa za viwanja vyao, kuepuka migogoro mbalimbali. Ukishakuwa na hati, vitu vingi sana vinaenda salama. Kwanza huwezi kupata migogoro na majirani, huwezi kupata migogoro na jamii kuhusu mambo ya ardhi. Lakini hati ina mambo mengi, itakusaidia hata pale ambapo hautakuwepo, ukiwa umefariki. Dokumenti hii inaweza ikakusaidia hata watoto wako wanaobaki, ndugu zako, ili kuweza kupata uhalali wa kiwanja chako.
Mimi nashika furaha sana kwa sababu hati hizi ukiipata inafungua fursa ya mambo mengi ya kuyafanya, inasaidia kupata mikopo na mambo kadha wa kadha kwa kifupi.
Tuko hapa viwanja vya Furahisha Mwanza, tunahudumia wananchi wa manispaa Ilemela, hususan wa manispaa Ilemela. Lengo kubwa ni kuwafikishia huduma wananchi karibu. Mnafahamu wananchi wengi huwa wanalalamika kwamba wakifika maofisini kwetu kunakuwa na urasimu, kunakuwa na namna ngumu za kuambiwa labda njoo kesho, njoo wiki ijayo, na hawapati majibu wanayoyataka. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa viwanjani na tumewatangazia waje eneo la wazi kabisa ambalo halina vikwazo, halina viingilio, mwananchi yoyote anaweza kufika na kuhudumiwa. Tunaendelea na kutoa huduma za hati kama ambavyo mmeona. Wale wananchi ambao wameshalipia gharama za umilikishaji wa hati wanaandaliwa hati hapa hapa, tuna saini hapa hapa na tunawakabidhi. Lakini tunaendelea pia kutatua migogoro ya ardhi, tunawasikiliza wananchi wenye kero, wenye malalamiko ambao mambo yao hayajafanyiwa kazi kwa muda mrefu. Tuko hapa na wenzetu wa manispaa Ilemela, tunashirikiana nao ili kuhakikisha mwananchi anahudumiwa hapa hapa kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia tunaendelea na kukusanya mapato ya serikali kwa maana ya kwamba watu wanaodaiwa makodi ya ardhi au malipo mbalimbali yanayohusiana na sekta ya ardhi wakija hapa tunaweza kuwapa control number hapa hapa na wakalipa, na huduma siku hizi ni hata kiganjani kupitia simu ya mkononi.